Hizi picha zinaongea maneno mengi kuwashinda hata Wazaramo waishio pwani. Lakini pia kwa upande wa dada zetu kuna kikubwa cha kujifunza kupitia stori hii. Tukisema kuna mchongo tunausikilizia, tunahitaji kutiwa moyo na kuvumiliwa.
Kuna siku tasahau mlenda nyanya chungu.
Huyu dada anaitwa Sala. Miaka 15 iliyopita Nasibu Abduli alitokea kumpenda sana na akamwahidi kuna mchongo anausikilizia wa yeye kutoka kuwa Nasibu kuja kuwa Diamond Platnumz. Lakini kwa kuwa Sala hakujaliwa kabisa subira, akamkataa mshikaji. Maumivu ya kuteswa na Sara
Ningekuwa na uwezo ningekunywa hata pombe ili nipunguze mawazo.
yakamletea mashahiri yaliyokonga nyoyo za mashabiki wa muziki wa Bongo Flava.
Kwa kuna maumivu lazima niyapate. Dada mmoja nampendaga sana, uko mdogo mdogo binti, miaka 15 nyuma alimwimbia hii nyimbo akamwambia kwa nampenda sana.
So asidanganywe na gari, burudani na fedha, mimi akanichukia. Nenda kamwambie jinsi navyompenda mimi.
Kwa kuwa Sara alimkataa muhuni, lakini kwa kuwa Mungu si Athumani wala Abduli mganga wa diva, leo hii Nasibu Abduli ni simba la masimba Dangote. Kuna kikubwa cha kujifunza kupitia stori hii. Nadhani leo Sara ni mtu ambaye mwenye maisha ya kawaida, lakini Diamond Platnumz ni mtu ambaye mwenye maisha ya juu sana. Watu wengi wanatamani kupata wachumba au marafiki waliofanikiwa, lakini wanashindwa kuwasaidia ndugu na marafiki na jamaa kutimiza ndoto zao.
Umenifunza umasikini mbaya.
Subscribe sasa katika channel ya
Vipaji TV, maisha ya Mswahili. Ughaibuni.